Utaniua, lakini mimi Tamtam nampenda.
Naumia, naumia.
Sister Tamia, mimi imani sasa unazidi kukua. Umetoka form 4, umemaliza form 6, sasa umemaliza, sasa unasikilizia tu habari za kwenda chuo. Kutoka kule kwa baba mdogo kuleta huku mbali dogo uweze kurelax. Sababu kule mambo mengi, mara hivi fanyeni hivi, lakini huku utabaki peke yako, utakupika peke yako, chakula chako mwenyewe. Mimi kama unavyoniona mimi ni mtu wa kutoka kila muda. Yaani sio mtu wa kukaa sana nyumbani. Uta relax kama una vishughuli vyako, kama una mapepa yako, si manini utakuwa unasoma ili kujiandaa na kwenda chuo. Sio, umeelewa vizuri?
Sawa kaka, nimekuelewa. Alafu kingine mimi sio mtu wa kutoka toka sana, muda mwingi niko zangu ndani kujisomea.
Hiyo safi. Mimi najua wewe sio, yaani wewe hujai kuwa mbishi, hujai kutusumbua. Kuna watu wengine wanawasumbua dada zao, wanasema ah, dadangu mimi ni msumbufu, anafanya hivi, anafanya hivi, lakini wewe hujai kuwa msumbufu kabisa. Mimi nadhani kila kitu kipo sawa. Ila tu jitahidi kwamba kuna vitu ajabu ajabu unafanya shule huko, maana je kuna vitu vingi sana shuleni huko, mna mchumba uchumba sijui nini. Viishie wapi? Huko huko. Mimi hapa nyumbani kwangu sitaki.
Kwa kaka unashinda kuniamini mimi, mambo ya ajabu yanatoka wapi? Sina mambo mengi, nishakwambia kaka.
Nakuamini kwa sababu mpaka umefikia hapo hujawahi kunisumbua.
Kwa hivyo mimi ni mtu wa ndani.
Mambo. Mimi naitwa Malik, wewe unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Tamia, ila ukipenda niite Tamtam.
Oh, ujue nini? Kwa muonekano wako wewe sana. Na mimi mwenyewe nitapenda nikuite Tamtam. Sio siri, ujue nimekuona toka kule. Nimevutiwa sana na wewe kwa jinsi ambavyo ulivyo. Mimi nakuhitaji. Kama ukinikubalia, nakuhitaji nikuoe kabisa.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani unakutana tu na mtu siku hii moja barabarani, unaweza kumwambia mambo kuoana. Hivi una akili kweli vizuri kweli wewe? Naongea na wewe pumbavu nini?
Vipi nyie mmetoka wapi? Mmetoka huku mnaelekea wapi?
Tunaenda
Ah, sawa basi mimi ngoja nielekee nyumbani.
Hivi kaka, utaweza kweli watoto wa mjini wewe?
Ah, kawaida tu jamani.
Hebu subiri kwanza. Hivyo unataka piskali kama unafikiri utaipata pata kirahisi rahisi tu hivi?
Acha bwana hivyo. Si mnaenda hivi? Basi twendeni yote huku. Mimi mwenyewe naelekea huku huku.
Kakupa banzi.
Pole bwana kwa wewe.
Pole kaka. Haya twende.
Vipi tena?
Yaani kaka wewe acha tu. Hivi unapendana na jinsi kama nimwagiwa maji machafu na nuka. Nimekaa humo ndani nikasema ngoja niende dukani nikanunue juisi. Natoka dukani nakutana na kijana mmoja hivi. Ana manywele nywele kasukwa sukwa hivi, ana malasi manake. Eti anaanza kuniongelesha mambo ya mapenzi, oh ananitaka, anataka kunioa. Yaani kanitibua kaka, sijawahi ona. Nimekelekwa ile mbaya.
Ah. Unajua mimi nilipita nilikuona huko. Unapita wenyewe upo hai hai umekasirika sana nikuache kwanza.
Lakini kingine, swala la mapenzi ni kukataa kukubali ni wewe mwenyewe. Yaani kama utakataa mtu hawezi kukusumbua tena, na kama ukikubali ndo bado mtaendelea. Kwani kuna tatizo gani mtu kama ukimkatalia? Si unamkatalia tu, swali linaisha.
Hivi kaka unaongea vitu gani wewe? Eh? Kaka unajua kabisa muda huu mimi ni mtu yani sio nisemeje. Sasa hivi mimi nasoma kaka. Mimi na mambo ya mapenzi wapi na wapi? Kwanza hata sifikiri kwamba nitakuja kuwa na mpenzi leo wala kesho.
Sawa, lakini kumbuka wewe ni mkubwa sasa hivi. Mkubwa ushavunja ungo. Na swala kuwa na mpenzi vitu vya kawaida, kama una mpenzi wako vitu vidogo tu bwana, endelea na mambo yako. Wewe utakuwa na mpenzi, wewe hutaki mimi niitwe shemeji baadaye itwe anko, ankoli, ankoli, ankoli. Kweli.
Yaani kaka kama hajielewi anaongelea vitu gani neti anatia support mchumba mchumba. Mimi nakuwa na mchumba kama yule.
Pia yule mtoto wa msingi mchumba mchumba bwana, chumba zako bwana, bwana mimi niko ndani bwana. Hao chumba zako wenyewe bwana hao.
Yaani kaka anaona kama masiara hivi kitu tunachomwambia.
Hivi kaka, mbona una mawazo hivyo? Bado unamfikiria yule mwanamke?
Ujue nini? Tamtamu ni mwanamke mzuri sana. Sijawahi kuona katika mtaa huu wote mwanamke mzuri kama Tamtamu. Na ndio maana mimi nahisia naye na ninampenda na ninamhitaji.
Hivi wewe kaka, nikuulize labda. Hivi unamtaka yule msichana? Haya, ukishampata unaenda kumweka wapi? Maana wewe nyumba huna, yaani hapo unacholingia ni hii tu nyumba ya ulisi ndio unacholingia hicho. Ila nyumba huna. Na isingekuwa hii isingekuwa unaishi wapi? Haya, utampeleka wapi?
Hivi
Utampa nini?
ujue asilimia ya wanawake wengi sana wanapenda sana kucheza na hisia za watu. Hivi umejua kuwa yule anahitaji pesa, anahitaji nyumba. Hicho hicho chumba changu mimi nilichokupo nacho, naye pia atakuja ataishi hapa hapa.
Hivi wewe umemwona kukaa chumba kimoja wewe? Yaani pale jinsi alivyo tu ndio yuko vile. Hivi unafikiri utaweza kumweka chumba kimoja akakaa yule? Yule sio kukaa chumba kimoja ndugu yangu. Yule anataka maisha kifahari. Yeye mwenyewe unamuona jinsi alivyo wa fahari. Haya, na wewe mweza kuna mie na manywele yako sasa tena kumweka kwenye nywele zako hizo.
Pia hapa mimi sina dada na upendo hakuna. Mimi nilijua kuwa mmeniona mimi nipo katika hali hii kaka yenu, mnaweza mkanisaidia, lakini hamna chochote. Tatizo lako na wewe unapenda maneno maneno mengi, ndio maana ukai na wanaume. Wanaume wote wanakukimbia.
Hizo hiyo adabu na heshima ungekuwa nayo wewe ungekuwa ushampata sasa hivi. Mbona hujampata unahangaika kufanya kazi ya usafi barazani hapo kuliwa na sisimizi.
Ah, ah. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Naumia, naumia.
Tamtam.
Chizi, ehe, una shida gani?
Unajua nini Tamtam? Umeona hii perfume? Nimeipa jina. Kwa hii inaitwa utamu wangu, kwa jinsi ambavyo jina lako inavyoendana na Tamtam. Mimi ujio wa kunikuta hapa, mimi nipo pale pale, mi bado nakuhitaji, nakupenda na nahitaji uwe wangu kiukweli. Yani lile kofi ulionipiga jana, amini, nimeliona tamu kama jina lako pia.
Hivi una akili vizuri kweli wewe? Yaani eti si kofi ulionipiga. Yaani hata mimi kofi lenyewe nimekupiga lakini sikumbuki chochote juu yako yani. Yaani hata sikukumbuki.
Ndiyo nakuelewa hivyo Tamtamu, ila mi bado nahisia na wewe, nakuhitaji uwe wangu, nahitaji uwe mke wangu. Mi nitakuoa hakika.
Wewe. Hivyo jamaa wewe, una matatizo gani wewe?
Unajua nimekuona sana ujue, unamsumbua dada yangu. Unamsumbua sana dada yangu ujue. Na ameshaniambia habari zako. Hivi hivi unamchukua huyu dada yangu kama madem zenu hao wa mtaani mnaoita machula? Eti nazungumza na wewe. Nisikilize sasa. Hii ni onyo. Mara ya pili nikikukamata ukimsumbua dada yangu, hizo nywele zako nitazinyoa hizo mimi. Nitazinyoa nakwambia. Angalie kwanza. Wewe. Pia makofi mpumbavu mmoja wewe. Unafunga manywele na ufala ufala hapa.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Naumia, naumia. Haya. Naumia, naumia.
Kaka, jamani. Hivi wewe kaka, kwa nini usijue kutongoza? Yaani wewe ukimwona mwanamke tu unaacha kukaa kutongoza vya maana vikaeleweka, eti unaweza kumwambia mwanamke, oh, ukinikubali nitakununulia gari, nitakununulia nyumba, nitakuweka ndani, nitakuoa. Siku hiyo hiyo ulimwona nani anatongoza hivyo?
Mie tena.
Sio sisi. Utongozaji gani huo? Hebu tafuta njia za kutongoza, tafuta mbinu za kutongoza ili umpate mwanamke. Sio mwanamke unamdanganya tu, unamfanya kama kuku eti unamrushia mchele, unafikiri atakubali?
Alafu mwanamke hawatongozi hivyo, hamfuatifuati tu sawa. Unakurupuka tu na perfume, mara umpulizie, mara upo kama perfume, sio hivyo sawa. Tumekuona vizuri unampulizia perfume kwa kakaangu.
Wewe wapi na mwaka gani? Lini uliniona mimi nafanya vitu kama hivyo? Mimi nimpeleke mwanamke perfume?
Wewe perfume nimeita jina lako Tamtamu, kama yeye mwenyewe kwa Tamtamu, nikubalie nitakuoa. Hivi unafikiri mwanamke atongozwa na perfume? Mwanamke anapatikana na perfume. Haya, mara paka kake huyo akatokea. Na angekubonda wewe, mimi ningefurahi wewe.
Alafu siku ile mkono wa chupuchupu ujue, angekupiga tungefurahia.
Sasa sikilizeni nyinyi, nikwambie kitu kimoja. Mmemwona yule pale yule Tamtamu, ipo siku sasa atakuja kuwa wifi yenu, nitamweka pale nyumbani na nitaoa kabisa, na wahakikishia hiyo hapo.
Kwa domo zege hilo hilo hautajirekebisha. Kaka, tafuta staili ya kutongoza. Mwanamke atongozwi tu eti kwa kumdanganya nitakuoa. Yaani mwanamke umemkuta, umemwona siku hiyo hiyo, eti siku hiyo unamwambia nikubalie, nitakutolea posa, nitakuoa, nitakuweka ndani, nitakununulia nyumba, nitakununulia gari, oh sijui perfume. Mwanamke anatongoza kwa staili hiyo. Tafuta mbinu za kutongoza. Wewe ni mtoto wa kiume, tafuta mbinu za kutongoza. Sio eti nitakununulia gari, nitakupulizia perfume.
Hamna issue nyinyi. Haya, hao wachumba zenu nyinyi anaowatongoza nyinyi madomo yao mepesi. Haya.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Naumia, naumia. Haya. Naumia, naumia. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako.
He? We mkaka tena.
Hamna Tamu, ni mimi pia tena. Usione kama nakusumbua. Hizi ni hisia zangu kwako. Mimi nakuhitaji sana Tamu. Hali kwa lolote lile ambalo unaohitaji wewe, ili mradi tu nikubalie mimi ombi langu, mpenzi wangu. Oh, samahani, nimekuita mpenzi na wakati hata jibu lenyewe hujanikubalia. Naomba unisamehe kwa hilo. Tamu, unaona kwa ni jinsi gani ambavyo ulivyoingia ndani ya moyo wangu mpaka nakuja kukuita mpenzi. Naomba unikubalie pia uwe mpenzi wangu moja kwa moja.
Unajua unapenda kuforce vitu ambavyo havipo. Unaforce kitu ambacho ushaambiwa hakiwezekani. Bado unakiforce.
Oh, amna Tamu hivyo. Tamu, nakuomba Nakuomba Tamu, mimi nakupenda na nakuhitaji.
Nahisi umelogwa wewe.
Mimi nakupenda na kiukweli, yani mimi ndani ya moyo wangu mimi upo wewe tu, hamna mwanamke mwingine yoyote zaidi yako wewe. Na ndio maana hivi usione kama hivi mimi nimepiga magoti hapa kabisa, kwa kila mtu anapita ananiona kwa ajili yako wewe Tamu. Mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho kwa mwanamke yoyote zaidi yako, kwa jinsi ambavyo nahitaji.
Hebu niachiage bwana.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we.
Nyie mbona mnapenda kunifuatilia jamani? Yaani mmezidi umbea tu, yaani kazi yenu ni umbea tu, hamna chochote ambacho mnachokiwaza zaidi ya umbea tu.
Naumia, naumia. Haya, naumia, naumia. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda. Mwenzako naumia sababu kukupenda we.
Yeah, nakusikiliza.
Haya.
Kuna mkaka hivi nilikwambiaga ananisumbua sumbua. Kuna siku nimetoka dukani kununua juisi nikakwambia nimemkuta njiani anaongesha mambo ya mapenzi. Unamkumbuka?
Yaani kaka yule.
Bado ananisumbua. Inakuja sidi sasa mpaka anakelekwa. Ananifanya sina hata amani. Ninapoenda huku yupo, ninapoenda huku yupo, ananisumbua kaka.
Ah, unajua kuna muda watu wanaacha ugomvi. Afu kuna watu wanawalazimisha warudie ugomvi. Unajua yule mister anataka mimi nirudie ugomvi, afu mimi nishaukataaga ugomvi. Anaona mimi kama mpole mpole, yaani unajua naweza nikamkita yule.
Sawa kaka, fanya hivyo maana da sina amani kabisa. Nikienda huku yupo, nikienda huku yupo. Yaani nakelekwa mimi jamani.
Yes mwamba. Tena naye mwamba. Wacha tuoneshane umwamba. Relax. Nitamuonyesha. Yes ana rasta. Sisi tushafuga rasta nyingi, tushafuga huku, tushafuga huku, tushafuga huku rasta. Yes kafuga rasta kichwani, ajua naye mwamba, ajua naye katuni. Sisi makatuni kitambo. Sawa.
Fanya hivyo kaka maana.
Ndugu yangu Nyao. Unajua ndugu yangu, kuna muda mwingine kuna watu wanapendaga sana fujo. Yaani kuna watu wanapenda tu amani tu yaani amani yani ipasuke, yani mtu ni kusiwe na amani. Watu wavurugane, watu wamwagane damu, wapasuane. Watu kumbe kuna muda kumbe mtu ushakuwa sasa sauni, ushakuwa mtu mzima, mimi sitaki hizi vurugu kwa nafanyaga zamani hizi, kujitasia mbwa mwitu. Mambo sasa hivi tumekuwa wastaarabu. Kuna mshikaji mmoja anaitwa sijui Malk, anafunga funga manywele fulani hivi, yule mshikaji anamsumbua sana sister. Sister kwa sikutaki lakini bado, sikutaki lakini bado. Kwa ananichanganya sana ujue. Ananichanganya. Kwa sababu mwenzangu ushakaa sana umja, kwa mimi nimeshaondoka nisharudi. Kama unamjua mshikaji Malk, basi naomba uongee naye, kwa mimi sitaki matatizo na yeye. Kwa sababu mtu ameshamkataa basi achane naye.
Sasa Ndimbwa, mimi nimekuelewa, lakini unajua rasta, mimi sio mwanangu, mimi sio mwanangu kabisa, ila mimi na mwanangu yule ambaye unamjua yule dogo dogo yule ndo mwanae sana. Kwa mimi naweza nikamfuata yule nikampangilia, nikamwambia mwanangu nisikilize bwana, hapa mimi nimeletewa kesi kwa moja mbili tatu, mwambie mwanao achane na mdogo wake na Ndimbwa. Unajua kwa sababu sasa hivi si mambo ya kesi misokoto misokoto tumeacha. Ushanisoma brother. Lakini kitu kimoja, unajua kaka, ukiwa na dada au mdogo wa kike lazima ukubali kuitwa shemeji.
Unajua nini? Tatizo sasa yule dada yangu hamtaki, naye ndo anamsumbua. Ningekuwa anamtaka nisingeyapata yote haya. Mambo angekuwa kimya kimya sasa hivi. Na sisi nia yetu kubwa sisi sasa hivi asome kwanza. Sasa hivi ipo anasikilizia matokeo ya chuo, aingie chuoni, baadaye sasa huko mwenyewe ataamua mwenyewe.
Sawa, mimi nitamfuata nitamwambia, lakini ujue mtoto wa kike siku zote alindwe, kwa sababu unaweza ukamzuia huku ukamzuia huku, lakini mwisho wa siku unamkuta anakuletea tu kitumbo ambacho hakina baba la.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mara nyingi mwanamke yupo hivi, hata mwanamke wako wewe wa ndani ukiona amekuja kukwambia kuna mwanaume anamsumbua, ujue hamtaki. Ila mwanaume anampenda, mbona asemi? Basi ndio ujue yule ampendi.
Shwari.
Kama kawa.
Sema nini? Jana mwanangu nilikaa na Blaza Ndimbwa, alinipa kesi kidogo, unajua kuhusu mwanao Marasta yule.
Nani Maliki?
Ndio huyo huyo. Yaani Blaza Ndimbwa akanifuata mwanangu ile, unajua kapoa, lakini kaongea maneno kwa hisia. Unajua Blaza Ndimbwa alishapitia maisha fulani ya kiuni, ya kisela, kinini. Sasa hivi hayo maisha yeye hataki tena. Sijui umenielewa? Kwa sababu kuna muda utafanya vitu ila ikifika wakati inabidi uache. Kwa hiyo yule pale sasa hivi kakua. Mwanangu Marasta anamsumbua sana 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 mdogo wake Blaza Ndimbwa.
Da, unajua nini mwanangu? Mimi kweli Maliki mwanangu, tena mwanangu sana. Yaani kama unavyoona wewe na Maliki ni vile vile, sawa? Ila mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Yaani Maliki ndo anamsumbua dada yake Ndimbwa au Maliki yeye anamsumbua Ndimbwa?
Kwa hivyo. Na sasa mdogo wake Ndimbwa yani hamuelewi, unajua hamuelewi mpaka akafika kaenda kumwambia bwana kaka, mimi kuna mwanaume yuko hivi anasuka, anafanya nini, mimi ananisumbua alafu mimi simpendi.
Ah?
Kwa hiyo Ndimbwa akatoka kanifuata akaniambia bwana sikiliza mdogo wangu Nyau, kuna moja mbili tatu kuhusu Marasta. Nikamwambia kaka, nikamwambia mimi Marasta sio mwanangu. Ila mwanangu mimi Rasta ndo mwanawe. Kwa mimi nitamfuata mwanangu nani nimwambie. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo wewe yule ni mwanao.
Yeah.
Mfuate mchague.
Ah, kwa Ndimbwa mwanangu kafanya vizuri, tena kafanya vizuri sana, si unajua? Kwa sababu jua ya maisha, alafu kiangalia ni mapenzi. Kwa hapa tunaongelea ni mapenzi. Huwezi kujua. Labda yule demu kamkubali Maliki ila wamefumwa na Ndimbwa, afu kutokana yule ni mwanafunzi au shule kashamaliza.
Yule demu mwanangu sijajua kama kamaliza chuo, hajamaliza yule. Hajamaliza kwa sababu alichoniambia kwamba yupo anasubiria majibu.
Asubiri majibu. Bobo ni mwanafunzi.
Bado mwanafunzi. Ndio maana mwanangu brother akawa ana mind, si unajua ka mind ile ile mwanangu wewe. Lakini nikamwambia brother wewe poa, tulia. Kwa hiyo mwanangu wewe mfuate mwambie.
Kwa anasubiri matokeo. Basi hapo mwanangu utakuwa kuna tatizo. Ila kutokana na mjumbe auawi, mimi nitaenda mwanangu. Nitaenda kumwambia na nitamuelekeza. Unajua? Ila lingine wale mademu wenyewe kama unavyojua, mademu embamba ni kitu chochote, yani kitu kidogo tu kana kaenda kaonewa. Anapenda kuongea muda wowote. Sijui umenielewa familia? Ila mimi ujumbe nitaufikisha.
Mwanangu wewe nenda, kwa sababu bwana maisha mengine yapite, si unajua usela usela ushapitwa na wakati, afu mpaka Ndimbwa kanifuata mimi. Sio kama alikuwa hana uwezo wa kumfuata akafanya action mwenyewe, lakini kaona maisha haya nini ya kizamani.
Yeah.
Sijui umeelewa? Na sisi tushakuwa. Kwa mwanangu mimi nikamwambia basi brother, mimi nimekuelewa. Mimi nitamfuata mwanangu, nitamwambia alafu ataenda kumpanga mwanangu.
Haina noma mwanangu. Mimi nitafikisha ujumbe, nitafikishia, nitampanga, nitamuelekeza. Bwana hivi na hivi na hivi. Lakini elewa, fresh kunielewa.
Baridi wewe
Maliki ndugu yangu. Najua siku zote kuna usemi unasema kwamba shida au matatizo usiyakimbilie, subiri yakufate. Sasa wewe ndugu yangu unataka uyafuate matatizo. Eh? Hivi mwanangu demu gani ule blaza yake mpaka na mahindi? Sasa usichokijua mimi nimekutana na blaza yake kabisa, ananiambia ndugu yako atakuja kufia pabovu. Mwambie achane na dada yangu. Eh? Hebu achana naye mwanangu. Mademu mbona hapo kibao tu, kwa nini demu yule akushoboke shoboke?
Ujue nini Alaiki, mimi yule ni halali yangu. Kama halali yangu ninamhitaji kwa nguvu pamoja na yani kivyovyote vile, ili mradi tu mimi nimuoe. Nampenda sana, hamna mwanamke ambaye ninayempenda sana kama yule. Wanawake wangapi hapa nimeona mtaani, mbona siwasumbui? Namsumbua yeye tu.
Unajua nini nikwambie kitu? Kisicho riziki akiliki. Yaani ile sio riziki yako. Tafuta riziki yako ndugu yangu. Mbona kuna demu Latifa hapo jirani na fureshi tu. Eh, unakuja kumshobokia demu hata wewe akutaji, akujali, ajui umuhimu wako, ajui sijui kama kuna mtu ambaye anaitwa Maliki sijui ananipenda, afu isitoshe blaza yake anaingilia kama anamtaka mwenyewe. Kwa sababu jinsi blaza yake anavyo mahindi utadhani yule demu anamtaka mwenyewe au anataka atembee na mdogo wake. Achana nao.
Kila mtu na macho yake. Wewe ambavyo unavyosema kichoziki akiliki, kwangu mimi kinarika, na nipo tayari hata kufa kwa ajili yake yeye. Mimi nampenda sana na yupo ndani ya moyo wangu mimi. Mbona mnashindwa mimi kunielewa, kutambua hisia zangu zipo vipi?
Ah, basi baridi.
Mwisho leo, mwanzo leo. Tena kama nimekuambia mwanangu, mimi nisamehe. Samahani. Ila mimi ujumbe nimeufikisha. Sawa? Yanapokukuta mazito yoyote yale, mimi usinifuate. Binafsi nishajitoa kuanzia leo.
Sawa, hiyo sio wewe tu peke yako, hata ndugu zangu nao pia wanaongea hivyo hivyo. Mimi niacheni mimi mwenyewe nipambane. Mimi nipambane na hisia zangu, hizo ni hisia zangu. Laiti kama mnashindwa kunisaidia mimi basi.
Ah, mimi nakutakia mapenzi mema bwana. Nakutakia maisha mema. Maana unakabeni maisha mema au kifo chema, kwa sababu marehemu siku zote lazima awe mbishi. Sasa wewe ni mbishi, afu ile familia hujui ile. Wenzako ile ndimu mnavyomjua mimi ile kusafiri kwenda Mtwara kwenda wapi kawaida tu kwa sababu ya mapenzi. Polena.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we.
We mkaka vipi? Mbona unapenda sana kunifuatilia fuatilia wewe? Eh? Sikuhitaji, nishakwambia siku nyingi sikuhitaji, lakini bado unanifuatilia, unanisumbua.
Amna, sio hivyo Tamtamu. Ujue ukiongea hivyo unazidi sana kuniumiza mimi ndani ya moyo. Ujue jinsi gani ambavyo nakupenda. Mimi nakupenda. Mimi nyumbani situlii, sili vizuri, silali na wala sifanyi hata kazi zangu vizuri kwa ajili yako wewe. Kila nikikaa naona huko kichwani mwangu. Naomba walau unipe hata neno moja tu kuniambia kuwa unanipenda mimi pia. Kiukweli yani mimi moyo wangu utalizika.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sitaki kunifuatilia. Yaani kila ninapoenda nawe upo mgongoni kwangu sitaki. Sitaki kabisa kunifuatilia wewe. Fanya mambo yako.
Amna, sio hivyo Tamtamu. Kwa jinsi ambavyo unavyoongea wewe na sura yako haipendezi kabisa. We ni mzuri, sura yako ni nzuri, inatakiwa unipe mimi neno zuri ambalo hata mimi mwenyewe kwa linifariji ndani ya nafsi yangu mimi. Nakupenda na kuhitaji Tamtamu. Kama nilivyokuambia kwa nakuhitaji nikuoe, mimi sihitaji hata nikuchezee.
Wanipige tu niue, lakini mimi Tamtamu nampenda. Nampenda Tamtamu.
Unasemaje wewe?
Nampenda sana Tamtamu. Nampenda. Wanipige.
Unasemaje wewe?
Mimi nampenda brother Tamtamu. Tamtamu. Sawa, anyway, wanipige, wanipige, nipige niue, lakini Tamtamu nampenda, yupo ndani ya moyo wangu Tamtamu. Nasumbuka, lakini Tamtamu, Tamtamu nampenda, nampenda Tamtamu, nampenda Tamtamu, we Tamtamu, Tamtamu, nampenda, yupo ndani ya moyo wangu, nampenda, nampenda, na sitachoka kumpenda.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda we.
Pole kaka.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we.
Pole.
Taratibu.
Hebu tulia bwana, wewe si mtoto wa
Kila siku tunakwambia.
Hata mtulie, mimi naumia taratibu sasa.
kiume wewe. Unaumia nini? Kama ungekuwa hutaki kuumia usingeenda kuneng'eneka.
Eti anaumia.
Kwa kila siku tulikuwa tunaongea na wewe, achana na yule mwanamke, achana naye.
Basi weka hivi mkungu.
Aya, subiri, subiri hapo.
Si subiri, umeataka mwenyewe. Kwa hapo tunakufuatilia hapo bado.
Aya! Wewe usinichanganye, usinichoshe, ujue nimeacha mambo yangu.
Kama vipi tumwache mwenyewe?
Sasa muhimu nitajifanya taratibu.
Umeenda kuneng'eneka mwanzo kakugonga kisasa, hapo sasa unaanza kupiga piga mikelele. Hebu tulia bwana.
Hapo bado. Tulikuambia mapema. Blaza yake akikushtukia utapigwa. Sasa ona sasa ulivyoumia.
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa leo umelipata. Hebu tulia wewe, jikaze bwana, mtoto wa kiume.
Haya yote umeataka mwenyewe. Si ulikuwa unasema tunakufuatilia wadogo zako. Ona sasa unatupa shida mtaani.
Nimeacha mambo yangu ujue. Nimeacha safari zangu mimi.
Sasa sikiliza. Aya, wewe dada, wewe.
Siku nyingine ukiambiwa kitu unaelewa.
Na ukome kumfuatilia.
Sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, Zako naumia sababu kukupenda we. Haya, naumia, naumia. Haya, naumia, naumia, naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, naumia, naumia. Haya.
Hata mimi naumia sababu kukupenda we. Hata mimi naumia sababu kukupenda we. Hata mimi naumia sababu kukupenda we. Naumia, naumia, naumia. Naumia, naumia.
Binti, ujambo?
Safi. Shikamoo.
Marhaba. Ah, wewe ni yule Maliki, ni upoje naye yule Maliki?
Ni kakaangu.
Kakako eh? Sasa imekuwa ni vizuri sana. Mwambie kaka yako. Mwambie kaka yako awe mbali sana na Tamtamu. Maana mimi ni kaka yake Tamtamu. Anamsumbua sana. Anamsumbua sana. Naomba umwambie awe mbali, sije nikamfanya kitu kibaya. Nitamfanya kitu kibaya wewe, yaani mpaka nyinyi wenyewe pia mtanichukia mimi.
Nimekuelewa, nitafikishia taarifa. Kuna hilo tu.
Ni hilo tu. Usichukulie hilo ni dogo, ni kubwa. Tena ni kubwa sana. Kipindi ndugu yenu amelala nishampasua upande mmoja kama samaki birubiru.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, naumia, naumia. Haya, naumia, naumia. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya.
Hata mimi naumia sababu kukupenda we. Hata mimi naumia sababu kukupenda we.
Mimi najikuta naishiwa hadi pawa. Najikuta nampenda Mariki. Na yule jamaa ana subira sana juu yangu. Nampenda bure jamani. Yaani anapigwa bado anasema ananipenda. Ila nitamwambia ukweli kuwa nampenda. Nisifiche. Yaani vile vituko vituko vyake vile vinanitoa kabisa kwenye reli yani. Alafu alivyo na zile nywele zake zile ninazopenda kuzisema sema. Mpenda. Nampenda sana. Nashindwa kabisa kujizuia. Nampenda sana.
Dada, yaani jana katika tembea tembea zangu kwa mtaani, si nikakutana na yule kaka Tamtamu. Alivyonipa vitisho sasa. Kaniambia hivi, nikwambie wewe na kaka, Yaani aache kumfuatilia yule mdogo wake, atatufanya kitu mbaya, atamtoa ile shingo yake, tutamuona habaya katika familia yetu.
Ila mimi kakako kila siku naongea naye swala hilo hilo moja. Kila siku namkalisha chini namwambia. Kakako hataki kuelewa. Na namwambia ili swala unalolifanya ipo siku itakuja kukuta balaa. Angalia sasa kama hivyo kaka mtu kashaanza kutia vitisho. Unafikiri uko mbele kitakuja kutokea nini?
Na nilipona naye unajua kanisimamisha kwa vitisho mpaka nikaogopa. Katoa onyo la mwisho.
Unajua kakako akili hana. Alafu kama anataka kujifanya yeye Sharukani sio mjua mapenzi, anayejua mapenzi ajifanya anajua kupenda, muache, litakuja kumkuta la kumkuta. Ataiona hii dunia chungu. Yes, anajifanya asikii, ukimwambia zinaingia huku zinatokea huku. Sasa muache, safari itakuja kumtokea huku chini. Si asikii yule kakako. Sielewi akiambiwa kitu. Mimi safari mimi nikichoka kuongea na nyamaza na muacha. Litakalomkuta lolote ni juu yake, mimi sihusiki.
Sawa, lakini tutawajibika wote.
Akipigwa huko, akivunjwa, ajibike na nani?
Wewe
Mimi siwajibiki. Yani kwa akipigwa huko, akivunjwa, akiuliwa, akitolewa roho, mimi nitalia tu jamani kakaangu. Akishaenda kufukiwa pale nafuta machozi, yameisha. Akivunjwa nitamchua mguu mpaka atakapopona. Lakini hayo mambo ya kupigwa, hiyo atapambana naye mwenyewe. Alafu mimi najiuliza, wanawake mbona wapo wengi tu?
ndio hapo.
Kwa nini asitafute wanawake wengine mtaani mpaka mng'ang'anie mtu mmoja huyo huyo? Kakake hataki, mwanamke mwenyewe hataki, lakini bado anang'ang'ania. Atafuta nini? Kakako atafuta kifo. Kakako anatafuta kifo kwa mambo ambayo hayana maana yoyote. Kama wanawake wapo wengi tu, kwani wa kwanza kupenda ni kwani wa kwanza kumpenda ni huyo? Mbona anakuwa kama vile mtoto mdogo, yani kama vile ndo yani si ndo mara yake ya kwanza kupata mwanamke au mara yake ya kwanza kupenda. Hivi ukoje kaka yako?
Mademu wapo wazuri kule, nashangaa anachofuata fuata anafuata nini? Sijui kampa nini yule mwanamke, sielewi.
Yaani hapa ushanitia uoga mpaka mimi, yani mpaka mwenyewe hapa nipo unavyoniambia, yani nishaanza kuogopa.
Kwa hiyo yani hapo akirudi bora tu mwambie.
Mimi akirudi nitamwambia, nitamchana. Asiposikia mwenzangu, mimi ninajitoa. Yaani kama kufa afe mwenyewe, afe peke yake. Sijumlishwe na sisi. Sisi hatuna makosa yoyote. Yeye ndo anaolitafuta na yeye ndo atakayelipata peke yake.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we.
Unajua mimi nimefikiria vitu vingi sana. Unajua dadangu, mimi nakupenda, afu sipendagi nikuone mtu ana mawazo. Lakini hizi siku mbili nakuona ni mtu mmoja wa mawazo, unakaa unafikiria, hakuna una yaani sometimes unacheka cheka tu mwenyewe, yani sikuelewi yani. Mimi sasa hapa bora nikutoe hapa nikupeleke kule kwa baba mdogo, kwa sababu kule kuna watoto wa baba mdogo, unaweza ukapiga nao story wale masista hivyo. Sababu nahisi kabisa inawezekana huyu jamaa anakusumbua sumbua, anakuumiza sana. Sababu bora uende kule, sababu utakuwa umemwepuka kidogo.
Kaka, kwa kweli mimi kutoka hapa hata siwezi. Yaani kusema niondoke hapa. Hapa sasa hivi mimi nishapazoea kaka. Na kama unamwaza huyo jamaa sijui nini, wewe achana naye. Unajua sasa hivi kuna muda hata nikikaa peke yangu huko ndani, labda nikiwa nawaza tu vile vitukio vyake anavyonifanyia nini, najihisi kama ananitoa upweke kaka. Kwa hiyo achana naye. Na mimi hapa kaka kutoka sitoki. Nishapazoea hapa nyumbani mimi.
Unajua kuna muda kama sijasikia vile ulichokiongea. Yaani unamaanisha kuwa sasa hivi moyo wako wote sasa hivi unampenda yule mister, si ndio?
Nahisi kama hivyo.
Sio unahisi umeanza kumpenda, yaani unaonekana wewe umempenda. Kwa sababu nakuona sasa hivi una mawazo, nimegundua huyu ana kitu. Yaani umempenda tayari.
Kaka. Yule mkaka anapitia mambo mengi kwa ajili yangu. Unakumbuka umempiga pale siku ile anakwambia wewe unampenda Tamtam. Kweli kaka, hata angekuwa mwanaume mwingine kweli mtu anafanywa kama vile na bado anaongea maneno kama yale. Angekuwa mwanaume mwingine kaka asingeweza kufanya vile. Yule kweli jamaa anaonekana ananipenda, labda Mungu amenipangia mwanaume wangu ndo yule kaka.
Hivi nyinyi wanawake wana nini? Yaani tunaongea vitu vingi, tunafanya fujo, tunafanya vitu vyote, kumbe tayari mwenzangu sasa hivi ushazama kwenye mapenzi ya yule mjinga mmoja kweli? Yaani umempenda kabisa mwenyewe. Umelogwa wewe.
Ila yule jamaa mimi nampenda jamani. Yaani najikuta tunampenda, namfikiria mimi. Kweli kwa nafsi yangu mimi nampenda. Nampenda sana.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, naumia, naumia. Haya, naumia, naumia. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako
Vipi, mbona uko hivyo?
Mimi mbona nipo sawa tu.
Haupo sawa, maana kuona nimetoka huko na kuona upo kwenye dimbwi la mawazo zito, na unawaza nini? Au ndo unamwaza wewe mwanamke wako? Na tamtamu si tamtamu?
Sio hivyo ambavyo unavyofikiria wewe ujue. Na ndo hicho ambacho ulichokiongea. Mimi hamna mtu yoyote ambaye ninayemwaza zaidi yake yeye. Hakika mimi nampenda, yupo ndani ya moyo wangu.
Hivi kaka, una akili kweli kichwani wewe? Yaani unakaa saizi unaacha kuwaza mambo ya kazi, mambo ya biashara, kutafuta hela, kupata hela. Eti unakaa saizi unawaza mapenzi. Haya, huyo mtu mwenyewe unayemwaza basi hata wewe yupo naye kwenye mawazo yake, wewe upo. Yaani haupo kwenye mawazo yake, haupo kwenye moyo wake.
Nyamaza huko. Yaani unazidi tu kunichanganya, yaani makelele yako peleche peleche. Unaongea ongea kitu gani? Mimi nipo radhi kufa kwa ajili yake yeye. Chochote kile mimi nipo radhi kufa kwa ajili yake yeye.
Wewe nisikize nikwambie. Nadia juzi katoka kuonana naye kakake na amesema ama zako ama zake. Sasa wewe unatafuta kifo, ngoja aje akutoe koromelo lako, akutoe roho ndo akili itakukaa sawa. Na sijui ukifa utaenda kujibu nini, kwa sababu utaenda kujibu bwana nimekufa kwa ajili ya mapenzi. Hivi una akili gani? Mbona umepewa kichwa kikubwa lakini hakina akili? Kwa nini ukae ukawaza mambo ya hela, mambo mengine unawaza mambo ya kipumbavu ya kijinga, eti unamwaza tamtamu unawaza hela. Una akili timamu kweli wewe?
Haijalishi hivyo. Yaani nyinyi ndugu zangu nyinyi, mimi kwa jinsi ambavyo nilivyowaona niona kuwa mna hekima, mnaweza mkanisaidia. Yaani hamjui kucheza na hisia zangu. Laiti kama mngekuwa mnajua kucheza na hisia zangu, mngeungana nyinyi wote kwa pamoja, mngemfuata yule pale, mkakaa naye, mkaongea naye. Atulia nisikilize mimi japo hata lisali moja tu, lakini hamna kitu chochote mnacho. Kazi ni peleche peleche tu
Hebu acha mambo ya kipumbavu wewe. Wewe vipi? Yaani mtu mzima lakini akili hauna. Yaani kabisa unakaa eti mimi nitakufa kwa ajili yake. Yaani ufe kwa ajili ya binadamu mwenzio? Haya, ukishakufa atakupa nini? Hebu fikiria huu muda saizi unakaa hapo unapoteza muda unamwaza yeye. Ndio muda ambao ungekaa chini ungefikiria kuhusu maisha, ungefikiria jinsi ya kutafuta kazi na kutafuta hela. Sio unakaa unawaza upumbavu tu hapo. Hivi una akili gani kaka wewe? Mimi nikajua wewe ndo kukaa chini wa kutusi sisi wadogo zako tusipotee, ila wewe ndo kwanza unaenda kupotea. Una matatizo gani wewe? Kwa mapenzi gani hasa?
Sikiliza hayo maneno yenu tu, umeona hamna chochote na hamna cha msaada wowote ambao mnaonisaidia mimi. Kwanza naona kwa unanivunjia mimi heshima. Mimi naongea unaniambia hebu acha upumbavu. Mimi kaka yako.
Kaka, sisi tunakupenda sana. Na ndio maana kila siku tunakaa tunakwambia jambo hilo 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 moja tu kila siku. Kila siku tunakusii kuhusu yule mwanamke kwa sababu tunakupenda, tuna mapenzi na wewe na tunahitaji uwepo wako. Lakini wewe kaka hutaki kunielewa. Hivi una matatizo gani wewe jamani? Umepatwa na nini?
Hauna jipya la kuongea. Yaani kiukweli ni bora ningekuwa naishi hapa nyumbani na nguruwe kuliko kuishi na nyinyi binadamu ambao hamna msaada na hamna maana kabisa.
Kama ulishindwa wewe kumpa maneno matamu, sisi tukampe nini? Na sisi wanakenzie. Wewe mtoto wa kiume ndio ilibidi umpe maneno matamu ili alainike akupende. Wewe umeshindwa, haya sisi tukamwambie nini? Kaka, achana naye, hakutaki yule, hana mapenzi na wewe jamani. Muache, yani unanikwaza sana, sio siri.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, naumia, naumia. Haya, naumia, naumia.
Inawezekana kuwa wewe unifahamu, ila huyu mwenzio ananifahamu vizuri tu.
Mimi ni kaka yake Tamtam. Ni yule mwanamke anaosumbuliwa sana na kaka yenu. Nimekuja hapa kujua kitu kimoja tu. Hivi kaka yenu ni mtu wa design gani?
Kaka yetu ni mtu wa kawaida tu, kwani kuna tatizo gani?
Kaka yetu ni mtu wa kawaida sana, kwani kuna nini? Shit. Naomba niwaambie kitu kimoja hapa nyinyi msokijua. Kaka yenu nimehisi vitu vingi sana. Kila nikimwangalia nahisi vitu vingi, lakini nataka nijue kitu kimoja. Je, kaka yenu yupo kwenye ushirikina, uchawi uchawi hivi labda kidogo, mganga au anawajua jua waganga hivi labda kidogo, au mwenyewe pia anaruka? Hii ndio iko sura nikijue hapa.
Yaani kaka yetu ni mtu wa kawaida sana. Haujui uganga, haujui uchawi, haujui ushirikina, sijui tunguli wala manyanga. Ni maamuma tu kama mama wengine. Hana shida yoyote, yani yupo yupo tu. Kwani kuna tatizo gani?
Labda nikwambie sababu wewe hujui kitu. Unajua huyu mdogo wako au ndugu yako mimi nilikutana naye na nikamwambia kaka yenu awe mbali sana na dada yangu. Na imani amekwambia, si ndio?
Yeye aliniambia.
Alikwambia eh? Sasa nisikilize vizuri. Unajua dada yangu alikuwa ampendi kabisa ndugu yenu. Yaani ampendi kumsikia wala kumuona. Tena yeye ndo mara nyingi akija ananiambia kaka, mtu fulani ule jitu linanisumbua, lile jitu linanisumbua, mimi silipendi ile nywele yake na kila kitu. Lakini ghafla unaona mtu amebadilika. Eti sasa hivi sasa kila muda anamwaza yeye, anamfikiria, ana amani kabisa. Unajua mimi nimekaa nimewaza, nikasema hapa kuna ulakini hapa. Na ulakini yenyewe nilichogundua, yeye ndugu yenu ni mchawi, amenilogea dada yangu. Yaani awaache wasomi wenzie huko aje kumpenda yule kiforongonjo. Kweli? Nisikilizeni, mwambieni kaka yenu. Huo mchezo mimi naujua, naujua vizuri. Na mimi uchawi naufahamu na uchawi unauma. Mwambieni endelee tu. Ila mimi nitajua. Sasa najua hivi, mimi najua hapa. Sasa najua hapa, mimi najua hapa. Tutapambana.
Huyu mwanamke imekuwaje mpaka sasa hivi eti anakaa anaanza kumwaza kaka yetu?
Unashangaa.
Au ndo uchawi kweli?
Inawezekana uchawi.
Ah, kweli uchawi upo jamani.
Ndugu wangu. Yaani kuna muda naweza kusema uchawi upo. Unajua kuna muda naangalia nasema huu uchawi upo. Na kuna muda kila nikimwangalia yule Maliki, nasema ndogo huyu ni mchawi bwana. Au huyu mchawi. Ah ah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Maliki bado anaendelea kumsumbua dadako?
Yaani hapa kuna kitu kimoja hapa. Unajua sio muda mwingi hapa nimetoka kwao. Kutana na dada zake wale wawili nikawauliza, hivi nyinyi huyu Maliki ana uchawi? Hapana, mtu wa design gani wa kawaida tu. Nikaja kugundua hapa kuna kitu. Unajua sio kusumbua tu. Yaani sasa hivi dada yangu mimi ndo anamsumbua yule mwanaume. Yaani anapokaa dada yangu kila muda anamfikiria Maliki. Nikamwambia sister, nenda kwa baba mdogo kule, matokeo yakitokea chuo utaniambia uondoke moja kwa moja. Mimi siwezi kuondoka. Mimi nipo hapa na kweli ukweli kabisa mimi nampenda Maliki. Yaani sisikii sioni, nikasema mtume huyu kalogwa. Mimi nakwambia kabisa amelogwa.
Hamna uchawi. Amini brother, hakuna uchawi. Wewe unatakiwa ukae ufikirie. Kama kumpiga yule mshikaji, wewe ulishampiga, ulishamtukana, ulishamtolea kashfa zote, lakini still mpaka leo bado uko na mdogo wako. Ni swala la kukaa ukafikiria. Ukweli yule mchizi ana upendo wa dhati sana na dada yako, na ndio maana ukakuta mpaka leo bado anampenda dada yako, na hiko ndo kitu ambacho kimemshawishi dada yako kuweza naye kuingia kwenye moyo wa yule jamaa.
Yaani kiukweli nimechanganyikiwa sana. Yaani aibu naiona mimi. Unajua hivi kuna muda naangalia kabisa hivi mimi macho yangu naweka wapi? Sura yangu naitupia wapi? Hivi leo mtu nilompiga nimemtukana matusi yote, alafu leo tena anakuwa shemeji yangu, alafu na mimi nashangilia fresh kweli? Aya, na jamaa alisisitiza siku nampiga kabisa, mimi nataka nimuoe, sitaki kumchezea. Aya, kamuoa sasa. Mimi namwangaliaje? Ah.
Hakuna cha aibu. Hapo ndipo unapokuja kugundua misemo ya wahenga wanaposema mapenzi ni hisia zinazoumiza lakini hazichoshi. Sijui umenielewa? Kwa sababu Laiti kama yule mshikaji alikuwa ana nia kumchezea dada yako, basi mpaka leo hivi tunavyoongea angekuwa ashapita bwana na kuondoka. Lakini mpaka kufikia hivi, amini kwamba ana upendo wa dhati. Mimi ninachokiona, wewe ungekaa chini mkaongea na dogo, akubali tu akaolewa, maisha mengine akaenda.
Anivua nguo, dadangu anivua nguo kabisa. Haya, wacha tuone.
Ayo, Ego.
Ala. Sawa sawa.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, naumia, naumia. Haya, naumia, naumia.
Mark, kwa kweli moyo wangu unaniuma sana. Nimejaribu sana kuzificha hisia zangu juu yako, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuumia mwenyewe ndani kwa ndani. Nakupenda sana Mark.
Tamtam, hakika we ni mwanamke ambaye nilikuwa nakupenda sana, na ndo mwanamke ambaye ulikuwepo ndani ya moyo wangu. Kiukweli yani sikuishi kukata tamaa, japokuwa ulikuwa unanikatisha tamaa, sio wewe peke yako, kila mtu tu alikuwa ananikatisha tamaa juu yako. Mimi bado nakuhitaji na ninapenda uwe mke wangu. Tamtam, nakupenda baby, kiukweli yani, kwa jinsi ambavyo ulivyoongea leo yako kama ni ndoto kwangu, siamini kuwa ni wewe au naota.
Wacha mapenzi yaitwe mapenzi, wacha moyo pia uitwe moyo. Kuna muda naona kama maujiza hivi, lakini natakiwa nikubali tu matokeo. Namuona dadangu anavyoumia, anateseka kwa kuwaza wewe. Hata pia wewe pia nakuona kabisa unaumia kwa sababu ya dadangu. Hapo nilipoamini kuna uchembechembe ya mapenzi ndani yake. Blaza, nampenda sana dadangu sana, na nimepambana sana mpaka kufikia hapo, lakini mimi ni alamu yangu, ila wewe ni halali yako. Sasa basi, leo mimi nakuachia huru dadangu, ila chochote anachokifanya kibaya, naomba usimpige dada yangu, usimwazibu kwa lolote. Dada, najua unampenda sana na umempenda mwenyewe, sijakulazimisha mimi, unaelewa? Penda neni sasa, Mheshimu kama unavyoniheshimu mimi kaka yako. Sina mengi.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya, naumia, naumia. Haya, naumia, naumia. Haya, mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu